Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe Bishop. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu semina hii toka mwanzo mpaka jana. Mimi Bishop amenifungua ufahamu wangu zidi ya vitu ambavyo nilikuwa napambana navyo tangu nilipoolewa. Mimi hapa nilipo nilikuwa ni mtu si mtu ambaye wa kupewa vitu, lakini nimevyoingia kwenye boma nikawa ni mtu wa kupewa vitu. Lakini pia tukafika tukawa tunamtumikia Mungu na mume wangu. Katika ile huduma nikawa mimi sielewi ile huduma. Na nakumbuka kuna siku moja Bishop aliniambia, wewe jiandae kwa sababu mwenzako anakwenda kushindwa, wakati alipokuwa Ngaramtoni. Lakini kwenye hii semina siku ya jana alivyoongelea habari ya mizimu, mizimu kwamba inaleta umaskini, inaharibu familia, inaharibu elimu. Ndivyo ilivyo kwa maisha niliyoyapita. Watoto elimu wakitaka kusoma wananyimwa. Hata hivi nilivyo hapa, binti alikuwa tokea mwaka jana alikuwa ameenda chuo, lakini amerudishwa nyumbani, mpaka sasa yuko nyumbani analia. Lakini pia mume wangu alikuwa anahudumia vile Bishop alivyokuwa anasema, mtu wa jinsi hiyo anakuwa na hasira, kuna saa anaongea vizuri, kuna saa ana hasira. Hivyo ndivyo mume wangu alivyo. Kwa hivyo mimi nilishindwa kabisa kufanya naye huduma, nikakaa nyumbani. Ndipo Mungu akanikutanisha na mtume, ndipo nikasikia kuinuka tena kwamba kuna kumtumikia Mungu, na ndipo tena akanikutanisha na nabii.